Nawakaribisha Watanzania wanaorudi kutoka nchi za nje kuingia Tanzania na kutumia huduma zetu za kisasa na katika utaratibu wa kisasa. Unachotakiwa kufanya wewe ni kuweka passport yako katika mtambo. Mtambo utasoma passport, utachukua taarifa, utawasiliana na mashine zetu za ndani na itafungua geti la kwanza. Ukiingia kwenye geti la kwanza utasimama katikati kwa ajili ya kupigwa picha. Picha ikikubalika katika mfumo itafungua geti la pili na utakuwa umemaliza kutokea hapo. Huduma ya kwanza mpaka kufungua geti la pili inachukua chini ya dakika 1. Ni ya haraka na ni ya kisasa kabisa.
Naitwa Dr. Momole Kasambala. Nimepita kwenye huu mtambo wa kisasa, nimeona huduma zimeboresha. Naipongeza sana serikali ya awamu ya sita kwa mtambo huu unarahisisha na ku save time. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa mtambo mzuri huu.
Hii system ya e-gate ni system nzuri sana, na kwa kweli kwa sababu nimetoa Tanzania muda mrefu, nimefika hapa nimeipenda sana. Tanzania tuko vizuri.
Kwa niaba ya Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania, napenda kuwakaribisha abiria wetu wanaotumia uwanja wetu wa Julius Nyerere International Airport. Kwa sasa e-border kwa maana ya e-gates zinafanya kazi na abiria wote ambao wana passport za Tanzania wanaweza sasa hivi kupita kwenye uwanja huu wakiwa wanawasili kwa kutumia mfumo wetu wa e-gate, na sasa hivi zinafanya kazi. Mfumo huu umewekwa na serikali yetu. Kwa hiyo niwakaribishe sana abiria kwenye uwanja wetu wa Julius Nyerere, wanapopita na kuwasili basi watumie mfumo wetu wa e-border kwenye e-gate hapa. Sasa hivi wataendelea kupita kama tulivyokuwa tumepanga.